Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Watendaji wakuu wa makampuni nchini wamesema mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa kupitia bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha mwaka 2017 2018 yana uwezo mkubwa wa kuchangamsha uchumi wa Tanzania. Aziza Kendamba ameandaa taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Ni siku kadhaa tu zimepita tangu serikali ilipowasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa na kiwango cha ukomo wa bajeti ya mwaka wa fedha 2017-2018 ukionyesha ukomo wa kufikia shilingi trilioni 31.6 kutoka trilioni 22 za mwaka wa fedha unaoisha Juni 30 mwaka huu. Tayari bunge limeanza mijadala mbalimbali kuhusu mapendekezo hayo ya bajeti kuu ya serikali, huku mashirika na taasisi nyingine binafsi na zile za umma nazo zikiendelea kutoa maoni yao. Taasisi ya watendaji wakuu wa makampuni inakutana na watendaji wa shirika la mahesabu ya biashara na ushauri kujadili bajeti hiyo.
Tumeomba waje tusaidie kuichanganua na kuielezea na kuwafahamisha wanachama wetu kuhusu mazuri ambayo katika hiyo bajeti, utata kama upo katika hiyo bajeti, na tujipange vipi katika miezi 12 inayokuja katika kujaribu kuendelea kufanya biashara yetu na kushiriki katika kuendeleza uchumi wa nchi hii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika hilo la mahesabu ya biashara na ushauri, Joseph Limo, anaielezea bajeti ya serikali ya mwaka 2017-2018 kama bajeti inayotekelezeka na ambayo itachangamsha jitihada za kukuza uchumi wa Tanzania.
Kimsingi bajeti ya mwaka huu unaweza kusema imekuja vizuri. Waziri amefikiria mambo mengi na cha muhimu zaidi amefikiria mambo ambayo yatafanya uchumi uweze kuchangamka, kama masuala ya kuweka VAT kuwa zero kwenye masuala ya usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya nchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mwenza wa shirika hilo Rishit Shah amesema miongoni mwa masuala watakayojadili katika mazungumzo hayo ni pamoja na suala la kodi la waajiri ambalo wengi wamekuwa na maoni tofauti.
Watu wengi wanataka STL ipunguzwe kwenye asilimia 4.5% iende 4%. Sasa labda kwenye finance bill tutaona labda wamepunguza, na hata ile threshold ya 700,000 na 20,000 labda iende milioni 1.
Mazungumzo hayo hayo pia yatagusia sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii, ambapo wakurugenzi hao watajadili masuala ya kodi ya watalii ambayo yalizua malalamiko kutoka kwa baadhi ya wadau wa sekta hiyo.